Staa wa muziki ndani ya Tanzania Kayumba Associe amesema kwamba yeye hakubaliani hata kidogo na kile ambacho huwa mara nyingi msanii Marioo amekuwa akikisema kwamba yeye Marioo ndiye msanii bora wa kizazi kipya, yani King of New Generation, na kueleza kuwa yeye ndiyo namba moja kwa kuzingatia mitaa inavyoongea. Akizungumza kwenye moja kati ya interview, msanii Kayumba Associe na mnukuu kama alivyoweza kuzungumza katika namna ya kukanusha kama sio kukataa hiki ambacho huwa mara nyingi Marioo amekuwa akikisema kwamba yeye ndio King of New Generation, yani msanii bora wa kizazi hiki. Kayumba alisema, "Mimi ni msanii bora kwa sasa hivi, ukizungumza msanii anayefanya vizuri mtaani, mimi ni namba moja, fuatilia au ulizia wakubwa wanavyoongea utaona. So mimi ninaweza kusema ni msanii namba moja Tanzania kwa kizazi changu. Kama na yeye Marioo anasema ni namba moja, mimi pia ni namba moja. Lakini ukiingia mtaani, mtaa unaongea haujifichi. Hata katika TikTok ukifuatilia, hakuna msanii ambaye amewahi kufikisha views milioni 60 hapa Tanzania upande wa TikTok, labda Zuchu." So hiko ndiko ambacho alikizungumza Kayumba Associe katika namna ya kukataa kile ambacho Marioo mara nyingi akiwa anakizungumza. Ifahamike kwamba hili jina la King of New Generation limekuwa likigombewa na wasanii wengi. Hata Ibraah all the way kutoka Konde Music Worldwide amekuwa akijiita hivi, na hata albamu yake mpya, albamu yake ya kwanza ameita jina la King of New Generation. Marioo anajiita hivi hivi tena, Kayumba anajiita hivyo hivyo, na hata pia Mac Voice anajiita hivyo hivyo, ama kama sio yeye, bosi wake Rayvanny alishawahi kusema kwamba Mac Voice ndo King of New Generation, kila mtu akijitamba kwa namna yake, wakina Lord Music, Dayo na wasanii wengine ambao wanachipukia na kufanya vizuri. We mwanafamilia wa E-Trending na Rick Media, nafasi ni yako kutuambia kwa hiki ambacho amekiandika Kayumba Associe kwa kusema kwamba yeye ni namba moja sio Marioo. Wewe una kipi ambacho unaweza ukakizungumza? Tuandike hapo kwenye uwanja wa comment. Of course, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.